Churchill,
Say me to what?
nataka kudance. I want to dance.
What do you want to dance?
Any song.
Ai. Ewaka. Ai. Ewaka.
Mama, mama, Churchill wape. We're bringing Kenyans back together.
And now, ladies and gentlemen,
Familia zote pamoja.
Iko sawa. Iko sawa.
there's a lady who has traveled all the way from Kakuma.
Yes.
Sasa nilikuwa nashindwa, ndio huyu saa hii
Yes. Na anakuja kwa nini saa hii?
na anajilete kwa stage, siangoje kidogo, lakini kwa sababu a customer is always right.
Yes.
Hey, Eric, that's a good surprise, eh?
Yes.
Haujanona? Erick Omondi, how are you doing?
Iko salama.
Oh, we've missed you so, so much, man.
I'm doing fine. Thank you so much, man. It's good to be back home.
Yeah. This is home, bana.
Yeah, I really miss. This is my home. This is where I was born, guys. Wapi makofi ya Churchill tafadhali? Nilikuja kumsurprise, hata sio nyinyi, nilisema lazima nisurprise babangu. Tulikuwa hapa Nakuru.
Yes. How was it?
It was lovely. Tulikuwa Afraha Stadium.
Just a study number what?
Number 20.
Number 20.
Yes.
Where's next?
Yeah, next tunaenda Kisumu next week. Moi Stadium.
That one will be massive.
Itakuwa kubwa sana.
Then the week after,
The week after tunaenda Kakamega, Kachmeka.
Kakamega.
Yes.
And then the Love Festival.
The Love Festival iko 26th of July.
Ehe.
Iko pale KICC. Leo lazima nichekeshe watu. Sijui nitakuja saa ngapi. Sijui, yani I'm too excited.
Anza hata saa hii. By the way, unajua natakaga kukaa chini saa ingine. Hebu nipigie story ya Tanzania.
Sijui ni host.
Sasa ati Diamond alifanya aje? Hebu nitafute kiti nikae. Hebu nipigie story.
Kama kuna Mtanzania hapa, kuna Mtanzania, kuna msichana Mtanzania. Msichana bro, tulia. Tulia bro. But bro, naenda Kisumu. Naenda Kisumu on tomorrow.
Yes.
We have the whole week. Alafu stadium tour is on Saturday.
What? Yeah.
Do you know I'm going to see my grandfather after 3 months?
Wow.
My grandfather is the biggest fan of Raila Amolo Odinga. Hakuna mtu anapenda Raila kushinda grandfather yangu. Inafaa usikie venye nasikianga Raila. Raila akikuja kwa TV ama kwa radio, amsikie hata unazima mpaka do you have anything ya Raila? Mnichezee mahali finya mahali maandikwa play.
Tukaribishe Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa siku ya sherehe ya birthday.
Anakuanga hivi. DJ shikilia.
Happy
Hiyo ni radio, anasikia radio.
Haya, wacha nimalize. I went to the zoo
Baba, baba.
and I went to the zoo.
Hii ni radio. Anaongea na Raila kwa radio.
I saw a fat monkey.
Baba. Akianza kuongea, huwezi kuongea kwa hiyo nyumba.
Haya,
Hello.
Mombasa hoye!
Oye!
Mombasa hoye!
Oye!
Wananchi hoye!
Oye!
Leo mimi ni mtoto chipukizi,
Baba. Baba.
si nimezaliwa?
Umezaliwa baba?
Mtoto akizaliwa anaongea au analia?
Wewe zima hiyo gas.
Na mimi nitalia tu.
Zima wifi. Wewe toka enda ucheze. Msitumie muko online na baba anaongea.
Natoa shukrani kwenu zote kwa hongera ya birthday yangu, na tumeamua tutakuja kusherehekea birthday yangu hapa hapa Mombasa.
Baba.
Sasa niko hapa na ndugu yangu Uhuru Kenyatta.
Nani? Uhuru. Wako na Uhuru.
Hii mnajua mwaka jana mwezi huu wa Januari tulikuwa hapa.
Wako na Uhuru. So, buda. Shikilia, anaongeanga na Raila kwa radio. Na uwezi gas inazimwa, wifi inatolewa, uwezi tembea, uwezi ongea na baba anaongea.
Ufocus.
Akikohoa utaitika aje? But Churchill, on a serious note, you are my father na ulizaliwa mbele yangu.
Yes. Thank you.
Unakumbuka zile siku za Edward Kadilo? Yeah? Zile when news was news.
Yes, si kitu maanake hata Aya, wacha nikusomee, wacha nije hapa nyuma.
Hamis Temo.
Tin, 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 tin.
Tin. Alafu alikuwa anaanza, shikilia, shikilia. Walikuwa wamekaa chini, kuna meza na anaongelesha kamera moja. Hivi sasa ni saa 3 kamili na ifuatayo ni muhtasari wa habari. Msomaji ni mimi. Aliyekuwa, alafu kila kitu ilikuwa Moi. Mtukufu Rais Daniel Toroitich hivi leo aliweza kufika kanisa ya Katoliki mwendo wa saa 5. Hiyo ni news. Baadaye rais aliweza kuenda sokoni na kununua sukuma wiki. Hiyo ni news. Mpaka sports news. Rais Daniel Toroitich arap Moi hivi leo aliweza kufika uwanjani Kasarani na kuitazama mechi kati ya Gor Mahia na FC. Hiyo ni sports. Na katika habari ya anga, Rais Daniel Toroitich arap Moi alitumia mwavuli. Kila kitu ni Moi. Kila kitu ni Moi. From headlines to sports to weather.
Yes.
Siku hizi.
We.
Siku hizi.
Yes.
Walichukua news wakapatia. Anaanzanga news, inaanza kama stage iko, hakuna Lilian.
Yeah.
Anaingianga. Anaingianga hivi. Anafika anasema, "Welcome to the news at 9. My name is." Amekuchapa. Amekuchapa. Hapa. Alafu sio news, ni fashion show. Ile nguo amevaa, nywele. Alafu kwanza akimaliza anakuja na kuambia, "And we have some Twitter, Twitter is on fire. I mean, you guys are giving me feedbacks. I just have to read this." Anageuka. Kuna kuanga na screen. Ushaiona? Kuna screen. Anakuja. So if you look clearly, what's happening here is, so if you
Ainama, mama, ainuka, baby shut down. Ainama, hey, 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 go down, baby.
Mungu, allow me to say this, the last thing I will say, and then you can take over. It's very many times tukifanya interviews za gazeti, za radio, za TV, people never know the story. But the most asked question, the frequently asked question is, "Mulipatana wapi na Churchill?" And the story is confused, but I've never told the story because sasa kuna cameras hapa. So in 2006, I was second year at Daystar, and I was the unofficial school MC. I mean, college MC. Whenever there was an event, small or big, I would be called upon to MC. I never knew why. They used to tell me, "Wewe uki-MC, watu wanacheka." So I didn't know what they meant. So one day in 2006, I think it was August, Churchill alikuwa Red Corner. So Red Corner alikuwa imeshika sana, wakina Nyambane, Tony Njuguna, yeah, ilikuwa imeshika sana. Nikaona poster ya Churchill sha imewekwa hapo, anakuja Wednesday. Nikasema, sitaki kujipendekeza, I hope waniite ni MC. As luck would have it, wakaniambia, "Eric, Churchill anakuja na wewe," alikuwa anaitwa Abednego Churchill, ya, "anakuja na wewe ndio uta MC." So akakaa pale, nilikuwa na MC, nikafanya poem, nikafanya narrative, nikachekesha watu. Juu sana najua huyu ni wa TV. Nikachekesha watu, akaamka, akasema, "Wapi ule kijana mkonde? Ule kijana amekonda ako wapi?" Akasema, "Wewe, we need to talk." Sasa akitoka hivi kwa, ilikuwa ka theater. Nikaenda juu tushaongea, mimi nimejipanga kumuomba namba. Nikakuja nikamwambia, "Nisaidie na namba yako." Akasema, "No, give me your number. There's something I'm doing and I want us to do it with you." That was 2006. So he took my number, akaninyima namba. Akaenda. Akaenda, sijui kama wewe ndio ulienda Classic ama sijui nani, kulikuwa na fununu mahali.
Yeah.
Mtu alienda mahali. Akaenda radio. That's 2006. Unfortunately, kulikuwa na post-election in 2008. Churchill Live ikaanza 2008 ikiisha. So Churchill called me. I didn't have his number. After 2006, 2007, after 2.5 years, he called me and told me, "Umekuwa ukiwatch NTV? Eh, that's what I was telling you about. Kuja." Nikaenda Carnivore, akaniambia, "Kaa hapa chini, utakuja 13th episode." I watched the first until the 12th episode. Akasema, "Kuja sasa." And that's why I'm standing up today. Asante sana.
A good student.
Give it up for Erick Omondi.